Ndugu zangu, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya baraka tuliyoipata leo wa kuwa eneo hili la furaha na burudani ya kuangalia mechi ya vijana wetu. Lakini kipekee kabisa nichukue nafasi hii kupongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma likiongozwa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma ndugu yetu George Katabazi kwa kuanzisha mashindano haya na kuyafanikisha Polisi Jamii. Hongera sana na kupongeza sana. Na ninakupongeza kipekee kwa sababu umekuwa mstari wa mbele sana katika kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na vijana na michezo na burudani za aina mbalimbali kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kwangu mimi leo ni mara ya 4 kushiriki hamasa unazozitoa kwa njia ya michezo. Hongera sana. Wakati mwingi tumeona kila unapokuwa na matukio ya kitaifa, wewe unaanzisha michezo ya kampeni kwa ajili ya kuendea matukio haya. Na leo tumeambiwa kuna kampeni inasema uchaguzi salama inawezekana, sio?
Ndio.
Na ndiyo kampeni hiyo au kauli mbiu yetu, lakini lengo kubwa ni kuwaunganisha wana Dodoma, wa Tanzania, vijana kwa pamoja tuongee lugha moja tunapoelekea uchaguzi, kuwa tunataka mkoa wa Dodoma ufanye uchaguzi wa amani na utulivu. Niwapongeze vijana wote ambao mmeenda kucheza michezo hii tangu kata ya kwanza, nimeambiwa kata 14 zilishiriki na sisi kata 2 tumefika kwenye fainali. Lakini naomba mkumbuke, katika kila mechi mliocheza kulikuwa na ujumbe na salamu zinazohusiana na ujumbe ambao umebebwa katika michezo hii. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuimarisha michezo, na mimi nasema amekuja na baraka ya pekee sana. Nchi yetu imeingia kwenye mashindano mengi ambayo haijawahi kuingia kwenye historia katika kipindi chake, na sasa tunaona timu fulani ilicheza juzi imeingia kwenye fainali, tunaiombea. Lakini pamoja na hiyo ameendelea kufanya uwezeshaji mkubwa kwa vijana wetu kupitia michezo, na mimi naamini kupitia michezo hii wako vijana watakuwa wameonwa na timu mbalimbali, watapiga hatua nyingine kwenda kuchezea timu hizo. Kupitia michezo hii vijana mmejua uko mfuko wa uwezeshaji kwa vijana ambao mkiutumia vizuri mtakuja kupata mitaji kupitia jiji letu la Dodoma halmashauri. Lakini kupitia michezo hii mmejua athari ya uhalifu, naamini nyie hamtashiriki tena mambo ya uhalifu kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kupitia michezo hii mtakuwa mmejua umuhimu wa amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tumieni nafasi mlizonazo kushiriki matukio yote ya uchaguzi yanayoendelea mwaka huu katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi ninaposema hapa, liko zoezi la kuandikisha na kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura linaendelea katika mkoa wetu wa Dodoma. Nitoe heshima wote ambao hawajawahi kupiga kura, maana yake hata hawajawahi kujiandikisha, iwe ni kijana iwe ni mtu mzima, hakikisha unatumia nafasi hii ambayo kwa mkoa wetu wa Dodoma ilianza tarehe 16 na itahitimishwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika ofisi zote za kata katika mkoa wetu. Tusipoteze fursa hiyo ya kidemokrasia ambayo tumeshuhudia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya jana alienda kuboresha taarifa zake pale Chamwino, akitoa hamasa kuwa Watanzania, hatua hiyo ni hatua muhimu katika historia ya nchi yetu, lakini hatua muhimu kwa mtu mmoja mmoja kuonyesha uwezo wake wa kujua haki yake ya kidemokrasia. Nitoe wito wana Dodoma wote tuitumie nafasi hiyo. Fursa ya pili tulionayo vijana ni haki yako ya kugombea ili upigiwe kura. Kama unajiona unayo sifa ya kuongoza wengine, hakikisha unaenda kugombea wakati utakapofika. Lakini wajibu mwingine tulionao Ni kuhakikisha siku ya kupiga kura ikifika hatukosi kwenda kupiga kura. Kujiandikisha ukiwa na kadi na kutoenda kupiga kura ni ukosefu mkubwa wa uzalendo, ni ukosefu mkubwa wa kutotumia vizuri haki yako, lakini unakuwa ulipoteza muda kujiandikisha alafu usiende kupiga kura. Kwa hiyo tuhamasishane, siku ikifika kila mtu achukue hatua. Kazi kubwa kwa vijana kwenye kulinda uchaguzi, amani kwenye uchaguzi na umoja wa kitaifa ni kuhakikisha tuongei matendo yanayoashiria uvunjifu wa amani, lakini pia maneno yetu na matendo yetu yathibitishe dhamira yetu ya umoja wa kitaifa na amani ya mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu zangu, najua hapa tuko tunapata burudani, na mimi mwenyewe leo siondoki mpaka mechi hii ishe. Nataka nione watoto wa Mpunguzi na watoto wa Chang'ombe nani zaidi. Kwa hiyo najua tuna shauku ya kuangalia mpira kuliko kusikiliza mambo mengine. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri yoyote atakayoshinda. Mchezo ni furaha, mchezo ni burudani, mmepata marafiki, mmejenga mwili, mmetengeneza afya, na hata kila atakayeshinda kati yenu nimeambiwa atapata zawadi, mtazidiana tu ukubwa wa zawadi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Dodoma salama wakati wa uchaguzi inawezekana.